Nimeuza kuku watano 100 100, nikapata 500. Kuna kaka mmoja kaniongezea 500, nikapata 1,000 ndio nimeilipia mahari mwaka 85, yani ndio kianzio.
Mkoa wa Singida nchini Tanzania ni maarufu kwa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Karibuni lilifanyika tamasha maalum kuwakumbusha watu umuhimu wa kuku hao kwenye uchumi wa mkoa huo.
Tumeshangaa kuletewa hapa kama hapa Singida hapa kuja kuonana na hao watu hapa. Tumeshangaa sana.
Ile tamasha lililofanyika hapa lilikuwa limependeza sana na lilikuwa zuri.
Ufugaji wa kuku kwao ni utamaduni ambao kwa sasa unakabiliwa na changamoto za kimazingira.
Tangia wazazi ilikuwa tunaendaga kwa wajomba, ukienda kwa wajomba unapewa kifaranga, unakuja kufuga, unazalisha, wanakuwa wengi. Kwa hiyo sasa hivi walikuwa wanatusaidia, kwa mfano nguo za shule na nini ilikuwa tunatumia kwa ajili ya hawa kuku. Ila sasa hivi kumekuwa na shida. Wizi umezidi sasa hivi. Kwa mfano banda kama hili au jiko kama hili, unakuta wanavamia, wanavunja. Saa ingine kwa mfano kama ukilala hapa ndani ya nyumba unakuta umefungiwa nje ili kusudi mtu aibe kuku. Shida kubwa ndio hiyo. Wizi ndio unasumbua sana sasa hivi, ndio maana hata unaona kuku hawapatikani kwenye miji. Ikipatikana kidogo wanauzwa ili kwa ajili ya kuogopa wizi.
Singida inakadiriwa kuwa na kuku zaidi ya 250,000 na wengi husafirishwa kwa ajili ya kitoweo nje ya mkoa huo.